Wanadhani ya si bongo lala.
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
God have mercy upon us.
Halo Kasongo.
Hello?
Nasikia unapanga kuenda huko Mlima.
Ile mlima ya takataka iko kule.
No, sio mlima ya takataka, nasema ile mlima ya kina Riggy G. Utaenda huko? Utaenda lini?
In fact, later this month.
Later this month meaning inaweza kuwa hata next week.
God have mercy upon us.
Sasa niambie Riggy G akupikie chapo huko ama?
Kabisa.
Riggy G, umesikia Kasongo anakuja kuwatembelea next week.
Sisi tungetaka kuambia Rais Ruto ana wengine na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu.
Waheshimu Mkikuyu waje tena.
William Ruto is unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine.
Lakini si yeye ni president, mbona hutaki akuje huko?
Rais ni mtu iko na madharau na kiburi.
What is the problem?
Uhuru Kenyatta akakuwa president.
Sema.
Alafu akakupatia kazi.
Toboa, toboa.
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi.
Allah.
Allah.
So, today the entire evening, from 7 p.m. to 9 p.m., the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, will be addressing Mlima because he's coming to Mount Kenya for 1 week campaign. Because he's not launching anything. He's coming for 1 week campaign. But he have to address the mountain people in all their platforms that he's coming there to launch projects. I want to ask you, when he was going to Western Kenya, did he address all the Mulembe Nation that he was going there? No. When he was going to Nyanza, did he address people that he was going there? No. When he was going to Coast or to Northeastern, did he address that he was going there? No. Ruto is afraid of losing the entire mountain block and he has lost it. The way Ruto is doing it, alienda Western Kenya akajaribu kupull kadi ya 41 against 1. Tuliona ma MP kama wanyama wakisimama penye Ruto alikuwa, anasema shida ya Kenya ni kabila moja. Mtu fulani akiingia kwa kiti wanataka wamtoe ndio waweke wao. Hawa watu wote wakasahau watu ambao walikuwa wamefanya Ruto akakuwa president are these mountain people. Ruto akajaribu kuleta hiyo kadi ya 41 against 1, haikukula. Akaipeleka Nyanza, akapea watu kama akina Honorable Karuma waanze kueneza hiyo kaya 41 against 1. Unaona siku hizi akitweet, oh, when it's not a Kikuyu in the seat, they say he must go, must go from Kikuyu. And it's Raila who started RutoMustGo, and all the Kenyans joined because of bad governance. And as how even in 2022 hiyo Karuma, there were Kikuyus on that ballot. But Kikuyus, they did not vote at that Kikuyu. They voted for Ruto or Raila Odinga. So kadi ya ukabila Ruto ameieneza Western, ameeneza Nyanza, amepeleka Coast, amepeleka Northeastern, imekataa kukula. And Kikuyus, people from Mount Kenya, I told you, kadi zote za Ruto zimekataa kukula. That's why he's coming to the vernacular station, your vernacular station, to try to talk to you, and he will try even to say like, ni watu wengine si nyinyi. But don't forget that he has been going the entire country saying nyinyi, nyinyi ndio shida, nyinyi ndio shida. Watu wanasema hivyo akipiga makofi hapo nyuma, akiwa hapo, and he cannot condemn such words. When he is coming to the mountain, he is coming with all the money they have been looting. You see this video. Hawa wanasemekana ni Gen Z wa Mlima Kenya. Na ukiona wakiimba ati nĩgũkena nĩgũkena ihinda rĩrĩ rĩa mure, wakisemaga 10 bila break. Immediately after wameimba hizo nyimbo, hizo ndio pesa ambazo wanapewa. They are bragging with money hujaiona. Zinaletwa mpaka na magunia. Hizi pesa unaona wakiona hapa hivi. Wanaimba kidogo, pesa zinaletwa na magunia. My friend, already Mount Kenya size, if you are in Mount Kenya counties and you know NMP or we are calling them cartels who is supporting William Samoei Ruto, you know the kind of money that they are giving huko mashinani. You already know. Wengine wanakuja na 10 million, 5 million. My friend, do you know how many Kenyans are dying right now in hospitals? Entire country. Kwa sababu wamekosa matibabu. Alafu hizi pesa zinaletwa ni campaign, 4 years of campaign of a president. Yenye iko na hii Kenya iko na mashida hivi. Kazi ni campaign. Hizi pesa unaona zinapelekwa hivi na magunia. Hiyo ndio kazi. Akuja awape, awape huko, awape huko, aone kama mtabadilika. Kenyans, I'm telling you, the next president that will come, we will force him to have a museum. Ndio Wakenya wengine wakikuja in future Wajue kuna mtu anaweza pewa taifa ya Kenya na imalize in 2 years. Na utaweka picha ya Ruto hapo na hizi video zote na hizi pesa na hao MPs wote tutaweka kwa hiyo museum. Ndio Wakenya wenye watakuja wajue kuna watu mnaweza pay 2 years or 3 years mtu kwa sababu ya tabia zake amalize this country. Mkipewa hizi pesa, ujue kuna mtoto wa maskini mahali alikuwa amequalify kwenda university na hakuwa na pesa, ikaharibiwa na hii funding model ya Ruto ili walikuwa wanataka kula pesa. Ukichukua hizi pesa, ujuage watu ambao wanalia wanakatwa mishahara, walimu na nini, hizo pesa zote ndio wanakatwa mshahara, mnaletewa huko ati ndio mpigie watu makofi na mfanye mobilization. Nasikia mobilization itafanywa, kila mtu atakuwa anapewa 5000. So ukipewa 500, ujue kuna mtu mwingine amekula your 4500. Hiyo ndio mobilization itafanywa. A whole president, pesa hakuna kwa circulation. But this is the nonsense that Kenyans are ready to watch. Na wasiambiwa ati waseme RutoMustGo. No, ati wastahili wavumilie mpaka 2027. I'm telling you, Ruto will go home. And Kenyans will force the next incoming president to have a museum. Ndio waonyeshwe kuna mtu anaweza chukua president na taifa ifanye yote.
Guys, have you noticed something na hii interview whereby it was about Gachagua na Kofi na Mlima? Cause ame explain more about Gachagua venye alitolewa, but amekataa kujibu maswali za why Gachagua alitolewa. I think the reason being, one, he is either lying ama anaogopa asijicontradict. Cause for which reason unaweza niambia ati ma MP waliogopa kumpigia magoti before December, that's why walimtoa. Two, kwa ballot box anasema hakuchaguliwa, Gachagua hakuchaguliwa. Na kwa ballot box mi niliona sura yake ya Gachagua na ya Ruto, that's why tukavote. But yeye anasema hakuchaguliwa, ni yeye alimchagua. Three, ati impeachment ya Gachagua alikuwa anaikataa almost twice, lakini inapushiwa na ma MP. Yeye hakuwa involved na ndio akamtoa. And four, ile sasa imenishangaza mambo ya Sudan. Anatu encourage ati watu wa kahawa na kofi juu wameulizwa export, tuliona Sudan imetolewa. Hakuna kuexport huko, waliban. But yeye ana insist anasema iko. Ni sisi tunasoma vibaya, iko. Na tea na coffee bado zinaenda na miraa. Man, mpaka nimeboeka tu na interview surely. Anyway, sijui nini ingine umesikia jumia, hata niliachia mbali.
President William Ruto now says that his former deputy Rigathi Gachagua tried to blackmail him by asking for 10 billion shillings. Ruto says that Gachagua threatened to make him a one-term president and that he refused to cave in to his former deputy's demands. The president was speaking on the subject for the first time during an interview with Mount Kenya vernacular stations ahead of his 5-day tour of the region.
Sasa ikanifikia mimi. Eh? Mimi sasa. Oh, unajua eh? Mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa. Hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Nasikia my friends. So wabunge wakaanza vita. And hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge. Nikamwambia sikizeni. Hatukuchaguliwa kuja kupigana. Tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN. Nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Nikaitisha mkutano, nikamwambia wabunge kujeni tufanye mkutano. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea. Ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya pili, sasa utaamua.
Either tutaendelea na tukuulizi, hatuulizi kura yako, kura yako haihitajiki bunge. Sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya. Hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting.
So guys, wenye tumewatch hiyo panel whatever ya Must Go, iko pale yenye ameulizwa story ya impeachment ya Gachagua. Amedanganya, amedanganya mpaka Kimanogo akashtuka. I don't know if you've seen. Kuna part yenye tumeletewa uso ya Kimanogo na Kamam. Wameshtuka like wameshangaa wako. Hiyo hata sisi hatujui. Wa, aki amedanganya. Ameandika composition full. Yani composition. Hiyo ni kitu tungemark, tungempatia tu 39 out of 40. Tumnyime hiyo moja juu hawezi pata yote, yeye si mwalimu. Imagine ameandika tu ati alianza vita. Oh, kesi kila saa, kesi kesi. Sasa mpaka akanifikia mimi. Ati unajua wewe I can make you a one term president. Ati nipatie sijui bilioni ngapi niende niongee na watu. Yo, amedanganya mpaka akashtua wafuasi.
Ruto umeisha kama kamisi, umeisha kabisa. Umeisha kama paika, umeisha hauko. Ile time tulikuwa tunakuogopa, you are a genius, you are whatever, hauko, umeisha William Ruto. Eh? Siasa yako imekuwa sasa ile siasa yenye haina mwelekeo. Kitu unajua, unaweza kudanganya watu leo, lakini huwezi danganya watu milele. William Ruto umeisha, I promise you. Umeisha. You can do nothing. We sahi, all everything you say, ukijaribu kudanganya we know. Sahi we have technology. Si usidhani sisi ni wale watu wa ancient time. We are learned people. Muungwana. We umeisha.
Kimani Ichung'wah. Ati president anakuja next week. Guy, sasa atakuja kufungua nini huku? Guy. Ama akuje, ngoja. Ama afungue hii. Ah ah. Ama afungue hapa. Hapana wewe, kuja. Guy, sasa anafungua nini huku? Ama afungue stima. Ai? Guy, Mr. President anakuja. Guy, watafungua nini? Oh my God. Guy. Nini? Mafi ya ng'ombe. Hawezi fungua mafi ya ng'ombe. Guy. Oh my God. Hii ni mti gani? Hey Google, which tree is this? Is it important so that president can launch it? Ushino hawana. Guy. Sasa president anafungua nini? Guy. Hata hawezi fungua hii, haina kifuniko. Ah! Ana launch nini? Mr. President, ongeza wiki ingine moja. Guy. Mr. President, sasa utakuja kufungua nini? Ama nifungue mdomo? Ai. Oh! Shimo. Anaweza fungua hii shimo alafu tuifunge na serikali. Ai.
Mount Kenya people, andũ a nyũmba, ona ndibataire kũmwĩra maũndũ ma mũndũ ũyũ aroka tour Mount Kenya region tondũ nĩ mũmũĩ wega mũno. He has shown us his true colors. I mean, I will not even detail the many scenarios that we have known who this guy is, and especially to us. But I will just remind you of the recently national campaign that he spearheaded, his people spearheaded, to call us tribalist and to push the agenda of the 42 versus 1 tribe, as if we are the problem inside his administration. Akarega biũ kwĩrora na kwĩmenya na kwĩĩta kamũcemanio as if nĩ ithuĩ twĩ gĩtĩ-inĩ kĩu na nĩwe ena instruments cia power. Agatu blame for poor leadership, ageta andũ aitũ incompetent. I hope we are learning. Drug addicts, how are you? But please don't forget that these guys are addicted and high on power, misuse of public funds, theft, bribery, corruption, sexual immorality. Ooh, Father Lord.
Hebu mtu wa confirm kama hii sio jaba. Eti William Ruto amejenga barabara wa Munyoro, eti inapita kwa Rigathi Gachagua. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli cause mimi najua hiyo ni uongo. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Haezi enda nyumbani. Kaonga haezi enda nyumbani. Niko kwa village. Nishatoka na notebook. Tutaonana na nyinyi. Mimi niko civic education hapa kwa village. Niongeleshe vijana, niwaambie what we should do. Ndio mkikuja hamwezi succeed. Eti hatuwezi washinda. Acha hiyo bwana. Tumejipanga pia sisi. Niko kwa village. Kazi imeanza. Tuone nani ataenda wapi. Let us see. Ruto must go. Ruto must go. Kuna wale watu mlikuja kwetu kunitafuta jana. Mimi leo sikaangi kwa nyumba, sikaangi kwetu. Mimi nakaa tu hapa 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 nikisema Ruto must go. Sasa kama nyinyi mnakuja kwetu kunitafuta, hamwezi nipata, siko kwetu. Na msijaribu kukuja siku ingine munipate kwa sababu nitawaumiza. Omba tu ni sikwa, omba tu hamkunipata, eti mnakuja kunitafuta kwetu. Mnadhani nakaanga nimefungwa kwa mlango? Mimi ni mlango ama ni chafi? Ruto has finished two projects in Mount Kenya. Number one. Number two. These are the two projects that he has done perfectly. And he is going there to launch them next week. He will be accompanied with all governors and His Excellency Raila Amolo Odhiambo. Posters are all over announcing the much awaited rally. We will be there. We will be there. We will be
Hey guys. Sasa hadi Moses Kuria amesema hakuji kwa mlima, apeleki rais kwa mlima. Sasa anashindwa ni kina nani wanaenda mlima, ni kina nani wanapeleka Ruto mlima. Juu now I don't know how it will be because right now he doesn't have the key people wenye walimsaidia kumake campaign kwa mlima. Like Moses Kuria hayuko, we have Gachagua pia hayuko, Justin Muturi hayuko, Linturi hayuko, na Ndindi Nyoro hayuko pia. And these are the main key wenye walimsaidianga kwa mlima kupata presidential candidate. Sahii hawayuko. So anakuja kwa mlima na akina nani? Na wenye wanaweza pia msaidia ni magavana. Magavana wameenda mute. Wako tu. They are not talking about this. Wenye tunaona tu wakipayuka payuka ni ma MP. Na hakuna kitu wamefanya. Acha tungoje hizi do. Tumeambiwa tuzikule, tuzikule. Acha tungoje tu hizi do basi.
Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu kabisa. Karibu hapa. Hospitali ya Kibariga. Level 4. Hospitali ya Kibariga level 4. Maji ya Irori. Maji ya Irori. Asante sana.
Thayo thayo.
Hey.
Mimi niko hapa wiki moja. Sawa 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 sawa. Sawa sawa sawa.
Yule mzee wangu wa
Maidi iko tayari. Maidi iko tayari.
Basi tutapangana na yeye.
Sawa sawa.
Niko na ka problem kidogo. Kuja tuongee. Lakini otherwise area mnachunga.
Iko sawa.
Nimekaa kidogo lakini niko area sasa. Sawa. Haya, tutaonana.
Kwera lembe jekjo shindwe Kasongo Susogoriet Kasongo kaongo kaende Kasongo Muongo Kasongo.
I want to warn the president that asipopanga namna hii namna hii, he will soon see a lot of dust in 2027. Because even the young Gen Z who are yet to even get national IDs, they're still in high school, but they will be able to vote in 1 or 2 years. They're already woke. They know what's good and what's bad, politically speaking. Just listening to this young lady.
Who must go?
Zakayo must go. He must go. Don't be afraid to get out of the street and fight for your rights. This is your future we're talking about. This is my future, our future, our kids' future. Generations and generations to be lived. Reject, not the
Mr. President, if indeed this is true, this is how you lose the people of Mount Kenya forever. This is how you expect to get 0 votes in Mount Kenya. Because Mungiki in Mount Kenya is like a bad omen. It's actually a bad omen which nobody wants to be associated with. This is how you don't get any crowds in your visit to Mount Kenya. It would be to your own benefit if you disposed completely the people associated with these people. Make sure hawaitanishwi na wewe hata kidogo.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Atitia gas tushazoea mavape. Put him in a blunt na mseti kwa mapep. Sindo Gen Z na msitu underrate. Yo gari ya Maria moto na ikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna banjaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. Know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Eagle one. Hey. They not. They not. They
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, Utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu
Hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
We're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunk did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.